Ajali ya ndege ya abiria aina ya Embraer E190AR inayomilikiwa na Azerbaijan Airlines Jumatano asubuhi iliyosababisha vifo vya watu 33 kati ya 67 waliokuwa ndani imeibua mvutano wa kimataifa, huku sababu za ajali hiyo zikikosa kufahamika wazi. Na sasa, kulingana na Dmitry Yadrov, mkuu wa shirika la usafiri wa anga la Urusi, safari ya ndege hiyo ilihamishiwa kutoka Grozny baada ya mashambulizi ya drone za Ukraine kwenye miundombinu ya kiraia katika eneo hilo. Uwanja wa ndege wa Grozny ulifungwa kwa muda huku ukungu mzito ukiongeza ugumu wa kutua. Rubani alijaribu kutua Grozny mara mbili bila mafanikio, shirika la habari la Urusi RT limeripoti. Hatimaye ndege hiyo ilielekezwa Aktau, Kazakhstan, upande wa pili wa bahari ya Caspian. Kwa bahati mbaya, ndege hiyo ilianguka kilomita 3 kabla ya kufikia uwanja wa ndege wa Aktau na kulipuka ilipotua. Yadrov alieleza kuwa wafanyakazi wa uwanja wa ndege wa Grozny walikuwa kwenye tahadhari wakati wa mashambulizi ya drone yaliyolenga Grozny na Vladikavkaz, ambapo mlipuko ulitokea kwenye kituo cha ununuzi cha Vladikavkaz na kusababisha kifo cha mtu mmoja. Maafisa wa Kazakhstan awali walidokeza kuwa ajali hiyo inaweza kuwa imesababishwa na ndege kugongana na kundi la ndege viumbe hai. Hata hivyo, ripoti zimeibuka zikionyesha uwepo wa mashimo ya shrapnel kwenye ndege, hali inayozua maswali kuhusu uingiliaji wa nje. Kwa upande mwingine, Azerbaijan Airlines imedai mwingiliano wa nje wa kifizikia na kiufundi katika ajali hiyo, huku afisa wa Marekani akiambia CNN kwamba viashiria vya awali vinaonyesha kuwa kombora la Urusi linaweza kuwa chanzo. Reuters pia iliripoti madai kama hayo ikinukuu vyanzo visivyo rasmi nchini Azerbaijan. Maafisa wa Ukraine wameilaumu Urusi kwa jaribio la kuficha ushahidi. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine, Andriy Sybiha, alisisitiza uchunguzi wa haki, akielezea ushahidi wa video na picha kama uthibitisho wa wazi. Mtaalamu wa usalama Justin Crump alisema uharibifu unaendana na mlipuko wa kombora. Alisisitiza kuwa pengine haikuwa makusudi, akitaja hali ya tahadhari ya Urusi dhidi ya drone za Ukraine zenye uwezo wa masafa marefu. Urusi imekanusha tuhuma zote, ikihusisha ajali hiyo na ukungu mzito na matatizo ya kiufundi. Vyombo vya habari vinavyodhibitiwa na Kremlin vimedai kuwa ndege hiyo iligongana na kundi la ndege, ingawa wachambuzi wa anga wamepinga maelezo hayo. Ajali hiyo ilisababisha vifo vya raia kutoka Azerbaijan, Urusi, Kazakhstan na Kyrgyzstan, ikiwa ni pamoja na marubani wawili na mhudumu wa ndege. Azerbaijan Airlines ilitangaza fidia ya dola 23,500 kwa familia za marehemu na dola 11,800 kwa manusura walioumia. Shirika hilo limeahirisha safari kutoka Baku kwenda miji 7 ya Urusi kwa sababu za kiusalama. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.